Wakongwe wanaofaidika na mpango wa malipo ya wazee wamefika katika afisi ya husika katika Nyeri, huko Nyeri wakitaka kupokea malipo hayo. Baadhi yao wanadai kwamba hawajapokea hela hizo kwa zaidi ya miezi 6 sasa. Awali mwanahabari wetu Martin Kosgei alizungumza na baadhi yao na kutuandalia taarifa hii.
Naam, asante sana. Na tuko katika mji wa Nyeri ambapo kama unavyoona kuna wakongwe ambao wako nyuma yangu na wengi wameweza kufika hapa hii leo ili waweze kuangalia ama wataweza kupata pesa ambazo huwa zinatolewa na serikali kwa wazee, lakini wengi wao wanasema kwamba imekuwa ni muda kabla ya wao kupata hela hizi, na nataka tu niweze kuzungumza na wawili watatu ili tuweze kujua imekuwa vipi. Tuanze na wewe mam, nataka uniambie unaitwa nani na nataka uniambie labda siku ya mwisho wewe kupokea pesa hizi ni lini?
Mimi bado jua ni nini, lakini iko na miezi 6. Ndio.
Umesema unaitwa nani?
Marisela Wangari.
Naam, asante. Haya, huwa anasema imekuwa ni muda wa miezi 6 hajapokea hela hizi. Labda tuzungumze na mzee hapa. Dadi, nataka uniambie unaitwa nani na uniambie labda pesa hizi ambazo umekuja kupokea leo, mara ya mwisho nyinyi kama wazee kuzipokea ni lini?
Mi naitwa Michael Kariuki Waweru. Tulipokea pesa ya mwezi wa 9.
Naam. Na labda pesa hizi zina umuhimu kwenu na labda mkiona zimekaa sana kuna matatizo ambayo mnakuwa nayo.
Tuko na matatizo inakwama.
Naam. Pesa hizi zinawasaidiaje labda?
Inatusaidia kununua kitu ya kukula, sabuni na ile kitu muhimu tu ya nyumbani, sababu mimi siwezi ajiriwa pahali.
Naam. Na labda mngetakaje, labda pesa hizi umesema zimekaa kwa muda, mngetakaje ama mngetaka kuona vipi?
Tunataka kama inakaa mwezi 2.
Naam. Haya, asante. Huwa anasema kwamba hela hizi zinawasaidia tu kuweza kufanya baadhi ya mambo tu ambayo wanahitaji ama mahitaji yao ya kila siku, lakini wanasema kwamba ingekuwa ni bora kama pesa hizi zinaweza kuwafikia mapema ili ziweze kuwafaidi. Na kutoka kaunti ya Nyeri narejesha kwako studio, mimi ni Martin Munene.